Kwa hivyo tunapoambiwa tuwe watakatifu kama Mungu, ina maana Mungu tutamjua kupitia wazazi. Hebu nipe Walawi 19:2. Walawi 19:2. Kwa hivyo naona huyu kijana ambaye ni Timotheo amejua elimu yake kutoka kwa mzazi ambaye ni mama yake, ambaye ni mama yake. Na Paulo alitangulia kusema tunafaa kujua kule kwenye tumejifunza, tulijifunza kwa nani. Kwa hivyo kijana wa kweli lazima kwanza apime elimu hiyo. Kusoma
Inasema hivi: nena na mkutano wote wa wana wa Israeli, uwaambie, mtakuwa watakatifu,
Mtakuwa watakatifu.
kwa kuwa mimi Bwana wenu ni mtakatifu.
Endelea ya tatu.
Kila mtu na amche mama yake
Kwa hivyo ili tuwe watakatifu kama Mungu, Mungu anaongezea kila mtu na amche mama yake na baba yake,
na baba yake, nanyi mtazitunza sabato zangu. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Kwa hivyo hapo unaona, ili tumche Mungu, kwanza wazazi lazima wapewe heshima yao. Wazazi lazima wapewe heshima yao. Ikiwa watafundisha kila ambacho hakijaandikwa ama sio imani ya kweli ya Biblia, ina maana huyu kijana atakapofika umri wa kuwa na akili ya kutambua, ya kuwa na akili ama na macho ya kuona na kusomea, basi itabidi akataane na elimu hiyo, itabidi akataane na elimu hiyo. Lakini kwanza Mungu anataka wazazi waheshimiwe na vijana ama watoto. Lakini itakapofika wewe kama kijana umefika ukubwani na umepata mzazi alikufundisha kitu ambacho Mungu hakuagiza, basi wewe unafaa ugeuke ufuate kile Mungu ameandika, na pia unaweza ukamwonyesha na mmoja, unaweza ukamwonyesha mzazi wako. Hebu nipatie kitabu cha Matendo 3:17. 3:17 Matendo. Kwa hivyo kijana kama wakili lazima awe na mtiririko wa maisha yake, yaani anapoendelea kukua lazima awe anaendelea kuelewa. Biblia inasema Yesu alikuwa kimwili na kiroho na akamfikia. Isoma Luka 2:52 ndivyo inatuambia. Kwa hivyo alikuwa, hebu nisomee hiyo kwanza.
Matendo 3:17 inasema hivi: basi sasa ndugu,
Basi sasa ndugu,
najua ya kuwa mliyatenda haya kwa kutokujua kwenu.
sasa ikiwa ni kijana amefundishwa na mama na baba na baadaye amepata elimu yenye Mungu amefunua kwa vitabu vyake na akagundua kwamba mama na baba walimdanganya. Sasa unaambiwa hivi, najua kwamba mlifanya nini?
Mliyatenda haya kwa kutokujua kwenu, kama na wakuu wenu walivyotenda.
Kama na wakuu wenu walivyotenda.
Lakini mambo yale aliyohubiri Mungu tangu zamani kwa kinywa cha manabii wake wote, ya kwamba Kristo wake atateswa, ameyatimiza hivyo.
19.
Tubuni basi mrejee.
Sasa unafaa utubu urejee, maana Kristo alikufa na kuteswa kwa ajili ya kila mwanadamu. Sasa unapopata ile uliaminishwa na mzazi sivyo, basi wewe tubu ukamrejee Kristo na dhambi zako zitafutwa, zitafutwa. Sasa kijana kwanza, ili kijana awe wa muhimu na tuseme ni mcha Mungu, lazima kwanza awe na sifa kulingana na kwenye anatoka. Lazima watu wa kwao wamshuhudie kwamba huyu kijana ni mtenda mema na ana haki ya kusimama na kutekeleza wajibu unaohusiana na Mungu. Hebu nipe hiyo Mathayo 16 anza 1 hadi 3. Kwa hivyo kijana ili ashuhudiwe kwamba ni mwema, lazima awe na sifa. Kijana anaweza akawa mwema hapa tuko, lakini nyumbani kwao unapompima na wewe, tabia yake ni mbaya. Lakini ikiwa unachukiwa kwa sababu unapenda kweli, basi hiyo unafaa ushikilie hapo. Lakini ukichukiwa kwa sababu unatenda mabaya, watu wanaotokana na sehemu yake. Kusoma tusikie.
Basi akafika Derbe na Listra, na hapo palikuwa na mwanafunzi mmoja jina lake Timotheo.
Hapo Paulo anatuelezea ama Luka anaandika habari hizo akizungumza habari za Paulo vile alifanya kazi. Paulo alipofika Derbe, Alikutana na mtu mmoja jina lake Timotheo, halafu huyo ambaye tumemsoma saa hii, huyo ni kijana. Sasa sikia huyo kijana Timotheo, vile tabia yake ilikuwa na vile watu walikuwa wanamsema. Soma tusikie.
Mwana wa mwanamke Myahudi aliyeamini, lakini babaye alikuwa Myunani.
Halafu
Mtu huyo alishuhudiwa vema na ndugu waliokaa Listra na Ikonio.
mtu huyu ambaye ni Timotheo, tunajua ni kijana kulingana na vile Paulo anatuelezea, alishuhudiwa na watu kwamba ni mwema, alishuhudiwa na watu kwamba ni mwema. Hebu rudia haya.
Mtu huyo alishuhudiwa vema na ndugu waliokaa Listra na Ikonio.
Ehe.
Paulo akamtaka huyo afuatane naye.
Kwa hivyo ikiwa kijana ako na sifa nzuri, kila mtu atataka kukaa naye. Yeyote ambaye ako na sifa za kupeleka ukweli wa Mungu, kijana akionekana na tabia nzuri, basi kila mtu atasema huyu ni wa kwetu. Lakini ukiwa na tabia mbaya, hata wale wa kwenu, hata mama yako anaweza kukataa mbele ya watu, atakataa aseme huyu si wangu. Lakini ukiwa na tabia nzuri utakubalika. Kwa hivyo Paulo kwa sababu alikuwa na mission na akajua amekuja kutafuta watoto ama wanafunzi katika shamba la Kristo, alipendezwa na Timotheo, ikabidi amchukue wafuatane naye. Sasa walipofuatana naye, Timotheo kama kijana aliyekuwa wakili,
Matendo 16:1-3.
Matendo. Kwa hivyo Paulo akadai afuatane naye. Kwa hivyo sasa tunaangalia kijana huyu Timotheo kwanza amesifiwa. Kwa hivyo wewe kijana unafaa usifiwe kwa kutenda mema. Usisikie vituko kwenye unakuwa, usisikie vituko kwenye unakaa. Huko tuliko tunafikiri wewe ni kijana mzuri, lakini watu wa kwetu baadaye tusikie wakushuhudia mambo ambayo hayafai. Ni vizuri wakushuhudie kwa kutenda mema, wakuite mwovu kwa uongo kuliko kusema ukweli kwamba umetenda yasivyo. Sasa kijana huyu ambaye ni mwema ameshuhudiwa. Sasa huyu kijana pia anafaa amshuhudie huyu Mungu, kama imani yake anafaa ionyeshe na taa yake anafaa washe ionekane na watu wote. Hebu nipe 4:17 Wakorintho wa kwanza. Kwa hivyo tunazungumzia kijana ambaye ni mwema na kijana ambaye anaweza kuwakilisha Kristo. Huyo ndiye tunazungumzia. Baadaye tutaangalia wale vijana wa kaidi. Tutakapofika mwisho tutakuwa tumegusa kila nyanja ya sehemu ya kijana na baadaye yule ambaye anakaribia kuingia katika mambo ya ndoa pia tutafika hapo, utaelewa vigezo hivi vyote. Kusoma.
Kwa sababu hii nimemtuma Timotheo kwenu,
Kwa hivyo kijana Timotheo mcha Mungu na wakili na ameshuhudiwa kuwa ni mwema. Sasa Paulo anamtuma, ninamtuma Timotheo kwenu
aliye mwanangu mpendwa,
aliye mwanangu mpendwa.
mwaminifu katika Bwana, atakayewakumbusha njia zangu zilizo katika Kristo, kama vile nifundishavyo kila mahali katika kila kanisa.
Kwa hivyo Timotheo alikuwa ashuhudie. Sasa kijana mwema anafaa ashuhudie, ashuhudie imani hiyo, ukweli huo ausimamishe, maana watu ambao wako na nguvu ndio wanahitajika katika kumaliza Injili. Kwa hivyo ikiwa tutakuwa na vijana leo, ina maana Injili hii itakuwa vigumu kwa yeye, lakini kwa sababu Mungu ako na njia nyingi za kupeleka jumbe zake, kwa hivyo lazima hatakosa. Ndio maana unaona tuko wachache hapa, naona tuko wachache hapa, wengine niliwaona na siwaoni hapa saa hii, sijui wameenda wapi. Kwa hivyo wale wachache vile tumeendelea kusoma na mumeona kwamba ni kakundi kadogo atakachookolewa mwisho. Kwa hivyo sisi wacha tung'ang'ane kuendelea Kujumuisha yale ambayo Mungu anatufundisha ili tuthibitishe kila kiungo ili kipate nguvu na kuwa kamilifu katika kanisa la Kristo. Sasa tunaona kijana huyu anafaa awe anashuhudia. Sasa kijana huyu akiwa na tabia hiyo, sasa Paulo anaongezea akisema, hebu nisomee 4:12 hiyo Timotheo wa kwanza. Sasa kijana huyu hafai kuwa na haya ikiwa kuna ukweli, amemfahamu Kristo, anajua kwenye amejifunza. Sasa yeye anafaa aendelee kutenda yanayovuta watu kwa Kristo. Soma tusikie.
Inasema hivi, kisha tuwataabika tukifanya kazi kwa mikono yetu wenyewe.
Timotheo wa kwanza 4:12.
Ndio hiyo. Timotheo wa kwanza, samahani, 4:12 inasema hivi, mtu awaye yote asiudharau ujana wako,
Mtu awaye yote asidharau ujana wa kijana huyo. Sasa kijana ambaye hafai kumdharau, hafai kumdharau. Kwa nini? Endelea.
bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo,
Kwa hivyo huyo kijana kwanza, ili asidharauliwe, lazima awe na usemi mzuri katika kila mtu, katika jamii yao, nyumbani, katika sehemu zozote anazopatikana, lazima aonekane akiwa na usemi mzuri na matendo yake. Endelea.
Na katika upendo na imani na usafi.
Na katika upendo na imani Ehe, atakia hapo. Kwa hivyo hayo ndiyo yatakayoshuhudia kwamba huyu kijana na ako na haki ya kutodharauliwa, lakini ukikosa hayo utadharauliwa. Ukikosa hayo utadharauliwa. Kwa nini? Yusufu ambaye tunasoma habari zake katika maandiko ni kwa sababu ya imani yake, alimjua ni nani anampa heshima kwanza, ndio maana alipita mtihani alipojaribiwa. Kwa hivyo katika usemi, andiko hilo limesema katika usemi na matendo. Ukiangalia Yusufu alipojaribiwa na mwanamke Potifa, aliongea maneno makubwa. Hebu nipe 39 aya ya 7 Mwanzo. Kwa hivyo kijana katika usemi, katika kutenda, ndio hiyo itamfanya awe asidharauliwe, awe asidharauliwe. Lakini akikosa hayo, basi habari zake zitaenea mbaya na hataweza kumwakilisha Kristo. Pia yeye mwenyewe hataweza kuendelea kimaisha. Yusufu pia alikuja Mungu, tunaona alikuwa mkuu, tunaona alikuwa mkuu. Kwa hivyo kijana yeyote ambaye atakayekuja Mungu, pia lazima Mungu atamtumia mpaka afike miaka ya uzee wake. Utakapofanya research yako katika maandiko, angalia wote ambao Mungu amewahi waita, wale watu wengi wao wamekufa katika uzee wao, hawakukufa wakiwa vijana. Paulo ambaye tunamsoma amefungwa jela, ako mzee, ako mzee. Hebu nisomee hiyo moja kwanza, 1:9 kitabu cha Filemoni. Kwa hivyo ikiwa kijana ni mcha Mungu na ameitwa kweli na Mungu, huyu mtu anakaa miaka, lazima akamilishe kile ambacho Mungu anataka mpaka nguvu zake ziishe. Mungu ahakikishe kwamba uwezo wako umefika. Na wewe ende ufanye research. Hata wanafunzi waliouliwa, wewe ende ufanye research bwana. Hakuna mwenye alikuwa akiwa kijana, waliuliwa wakiwa wametimiza miaka, wamekuwa wazee. Kwa hivyo ikiwa umeitwa na umemtii Mungu, Mungu aruhusu waenda kabla hujatumia uwezo wako kutekeleza wajibu wako. Tusome hiyo kwanza, ndio tusome bila andiko la mwanzo. Soma usikie Paulo anasemaje. Paulo ako mzee na ako jela. Kusoma
Filemoni 1:9 inasema hivi, lakini kwa ajili ya upendo na kusihi, kwa kuwa ni kama nilivyo Paulo mzee,
Kama nilivyo Paulo mzee,
na sasa mfungwa wa Kristo Yesu pia.
Kwa hivyo Paulo anaandika barua akiwa jela, anaandikia Filemoni na ako mzee.
Ako mzee. Kwa hivyo alifanya kazi mpaka uzeeni, lakini leo hii unaona hatuna vijana ambao wamejitolea kufanya kazi. Ina maana wamemkataa Mungu na mapema, wamemkataa Mungu na mapema. Lakini Paulo hakuchoka, alifanya mpaka uzeeni. Kwa hivyo wanakimbizana na maadui na yeye ni mzee. Vijana leo ndio wako na nguvu, baadaye washike kazi, lakini wameondokea kazi, wameondokea kazi. Kwa hivyo ikiwa wewe ni kijana mcha Mungu, Mungu atakuinua wewe katika kiwango kikubwa. Hebu nisomee sasa Mwanzo 39 aya ya 7 na mpaka 9.
Nasema hivi, ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu,
Mke wa bwana wake akamtamani Yusufu,
akamwambia, lala nami, lakini akakataa.
Tumeambiwa na Paulo kwamba kijana ili asidharauliwe lazima aonekane na usemi mwema, awe na usafi na awe mtu ambaye ako na matendo mema. Yusufu akakataa, akasemaje?
Lakini akakataa, akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu.
Endelea.
Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe.
Endelea aya ya 9.
Inaendelea kusema hivi, kwa kuwa wewe u mkewe.
Paulo alisema ili tusidharauliwe lazima tupime kwa usemi, kwa usafi na kwa mienendo yote. Sasa Yusufu anaeleza usemi, anaeleza katika kusema, kujitetea katika kujaribiwa, lakini imaliza hiyo andiko. Kwa hivyo kijana ambaye ni mcha Mungu anafaa awe na hekima ya kujinasua katika kila mtego wa shetani anamletea, ya kujinasua. Na katika kusimama hivyo, kijana huyu tunaona Yusufu amekuwa gavana wa nchi ile ya Misri. Alipandishwa cheo kwa sababu ya kumtii Mungu. Na kijana yeyote ambaye atakayemtii Mungu, ina maana hatapandishwa cheo cha ulimwengu huu, ila mpaka cheo cha kupata uzima. Hiyo ndio faida yake. Sasa maliza haya ya 9. Kwa nini Yusufu hakutenda dhambi ama kuanguka kwa dhambi?
Nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkosee Mungu?
Kwa hivyo Yusufu hakusema atamkosea baba yake ama mama yake ama ajikosee yeye. Alielewa yule ambaye atamkosea ni Mungu. Kwa hivyo Yusufu alijua yeye ni wakili wa Mungu, hakuwa wakili wa mtu. Kwa hivyo na kijana yeyote ambaye ni wa kweli anafaa awe wakili wa Mungu, asiwe wakili wa mtu. Maana ukiwa wakili wa mtu, mtu anaweza kukuletea pesa akufanyia jambo, ukageuka ukafanya matakwa yake. Lakini ukiwa wa Mungu hautageuzwa, hautageuzwa kwa imani ambayo ni ya kweli. Lakini ukiwa wewe si wa Mungu utapotoshwa, utapotoshwa. Tunaendelea. Kwa hivyo kijana anaweza akapewa mamlaka kwa sababu amemcha Mungu na Mungu ndiye mwenye mamlaka, yaani yeye ndiye anayepeana. Tunapoangalia katika Biblia kuna kijana anajulikana kwa jina Yosia. Yosia anapewa kiti cha kuwa mfalme kwa sababu alimjua Mungu, alimjua Mungu. Kwa hivyo kijana unaweza ukaongoza katika familia ukiwa kijana kwa sababu unamjua Mungu na uko na hekima yake. Nikulipe Mambo ya Nyakati wa Pili 34, anza aya ya kwanza uteremke mpaka 3. Kwa hivyo kijana, ukitaka kukaa na kufanya mambo yako yafanikiwe, mtii Mungu na Mungu atakunyoshea mapito yako, na Mungu atakunyoshea mapito yako. Hebu soma tusikie.
Inasema hivi, Yosia alikuwa na umri wa miaka 8
Yosia alikuwa na mtu wa miaka 8
alipoanza kutawala,
alipoanza kutawala.
akatawala miaka 31.
Kwa hivyo Yosia ni mfalme ambaye alikuwa ni mchanga sana katika utawala, lakini alitawala miaka 30 na
Na mmoja.
Halafu ni nini ilifanya Yosia awe mtawala? Endelea kwenye injili tusikie.
Huko Yerusalemu. Akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana, akaziendea njia za Daudi babaye,
Aliziendea njia za Daudi babaye,
asigeuke kwa kuume wala kwa kushoto.
Halafu
Kwa kuwa katika mwaka wa 8 wa kutawala kwake, naye akali mchanga,
angali mchanga,
alianza kumtafuta Mungu wa Daudi babaye.
Kwa hivyo kijana wa kweli, ndio nikasema kwamba ikiwa mama na baba hawajakufundisha kweli, wewe kama kijana unayejielewa, ukiwa na umri wa miaka ya kuelewa mambo, kwanza anza kumtafuta Mungu. Na huyu tunaambiwa akaanza kumtafuta Mungu wa baba yake.
Hata katika mwaka wa 12 akaanza kusafisha Yuda na Yerusalemu.
Akaanza kufanya usafi, yaani matengenezo. Kwa hivyo kijana wa leo wa mwisho wa kizazi hiki, maana wanajua na kuonyesha sisi ni watu wa kipindi cha mwisho, tunafaa tuanze kusafisha nyumba ya Bwana na mji wake. Yaani dunia inafaa isafishwe na vijana wa zama wa kizazi hiki ambao wanadai wa Mungu, wapeleke ujumbe katika kila pande, maana wako na nguvu na uwezo, wasimamishe ushuhuda wa Mungu wa kweli. Kwa hivyo Yosia anapewa mamlaka ya kuongoza kwa sababu Mungu aliona ndani yake mbegu ya uongozi, na sio uongozi tu, bali uongozi wa kutamanika, yaani uongozi wa kujua mkuu wa uongozi ni nani. Kwa hivyo kijana, ikiwa nia yako ni kukaa katika maadili ya Mungu, Mungu basi atakutumia na utafanya mambo makubwa. Kwa hivyo vijana wengi tunaweza tukawa na ulemavu kwa sababu hatujagundua siri ya kukaa katika dunia hii na kutekeleza wajibu wetu, Lakini leo unapata vijana wengi wao wamelelewa katika familia ambayo haimjui Mungu, familia ambayo haimjui Mungu. Ndio maana leo hii hauwezi pata vijana wafalme, huwezi pata vijana yani ambao wanasimama kuongoza ama kushuhudia kweli. Kwa nini? Wameingia katika masuala ya dunia, masuala ya dunia, masuala ya dunia ambayo tunaona vijana wanashauriwa mojawapo ya kuharibu wafalme. Yaani leo hii tungekuwa na watu wengi vijana ama watu wengi wenye nguvu wa kusimamisha kweli, lakini kwa sababu wameathirika na familia zao na wengi wao hawana haja ya kumtafuta Mungu, ndio maana sasa tumekosa vijana wa namna hiyo. Hebu nipe kitabu cha Mithali 31 anza aya ya kwanza, utanisomea mpaka 5. Wafalme wa aina hiyo kama Yosia leo hii kuwapata itakuwa ni ngumu. Kwa nini? Soma andiko tusikie.
Inasema hivi, kuanzia mstari wa kwanza inasema, maneno ya mfalme Lemueli,
Nasemaje? Maneno ya mfalme Lemueli.
mausia aliyofundishwa na mama yake.
Huyu ni mfalme na alifundishwa na mama yake, alifundishwa na mama yake. Endelea.
Ni nini mwanangu?
Ni nini mwanangu?
Tena ni nini mwana wa tumbo langu? Tena ni nini mwana wa nadhiri zangu?
Endelea.
Usiwape wanawake nguvu zako,
Sasa huyu alifundishwa na maandiko inasema ni mfalme, na hapo nyuma tumeona Yusufu amekuwa mkubwa katika serikali ya Misri. Tunaona Yosia kijana akawa mfalme, na huyu ni mfalme, lakini tunaelezwa maneno aliyoambiwa ni nini kimfanya awe mfalme. Lakini leo kupata wafalme ni vigumu. Kwa hivyo vijana wanafaa wajitambue wao wenyewe, wamtafute Mungu, maana wako na akili zao. Simalize hilo andiko.
usiwape wanawake nguvu zako,
Usiwape wanawake nguvu zao. Vijana wengi leo hii wamepotea kwa wamama na wanawake, yaani wameshawishika na ulimwengu.
Wa wamama na wasichana wa kiulimwengu. Kwa hivyo ndio maana kuwapata kwa kanisa, hata kama wataonekana wakati mwingine waenda wakajihukumu, yaani hawako na nguvu ya kusimama na kusimamisha hoja ya Mungu. Na pia unajua shetani anakukumbusha vile ulitenda, sasa anakukamata na hapo. Unaweza pata mtu anasema ni mwana matengenezo, lakini yale anafanya kwa giza ni mambo makubwa. Kwa hivyo hawezi akasimamisha shuhuda za Mungu wa kweli, shuhuda za Mungu wa kweli. Hebu endelea na andiko malizie mpaka aya ya 5. Kwa hivyo vijana wengi kama hawatajua jinsi ya kusimama na kukaa na kutumika na Mungu, hawatakuwa wa muhimu katika kizazi hiki cha mwisho. Ina maana Mungu atatumia mawe basi, ila anasema kwa maandiko kwamba mkikosa hata mawe yatahubiri. Soma andiko malizie.
Ile inasema hivi: Ene mweli,
Inasemaje? Ene mwe,
kunywa mvinyo hakufai wafalme.
kukunywa mvinyo hakufai wafalme. Leo hii kizazi tulicho nacho ni mvinyo, na mvinyo najua tumefundishwa masuala ya afya, yaani ukikula kila chakula iko na sehemu yake katika akili yako. Kwa hivyo vijana siku hizi wanang'ang'ana kwa vyakula ambavyo sio chakula, hiyo ndio inaharibu mawazo yao. Ndio maana unaona wanaitana katika mambo ya kumfanyia shetani, eti wanaandamana wamfukuze shetani ama wasimamize ajenda zake. Badala wasimame kwa Mungu amdhibiti, maana yeye ndiye anaweza. Wanataka kuandamana na nguvu zao tu za mwili. Naona kwa maana wameharibika, wamekunywa mvinyo, wameambiwa na wanawake, ndio maana hawezi wapata kama wafalme, yaani kama wacha Mungu wa kuongoza masuala ya Mungu katika kanisa lake, masuala ya Mungu katika kanisa la Mungu. Kwa hivyo sisi kama vijana ambao tunamwelewa Mungu, kwa hivyo inatubidi sisi tumtegemee Mungu kabisa na tumfanyie vile yeye anataka, ndio apate kutuinua na kutufanya wafalme, na kutufanya wafalme. Vijana wanawake ama wanawake wa kike, vijana wa kike, je, wao wanafaa kuwa kwa hali gani? Wanafaa kuwa kwa hali gani? Vijana wa zama hizi ni wale ambao wanachochea, yaani wanachochea mapenzi. Hebu nipe wimbo bora, wimbo ulio bora 2:7. Yaani vile wanavaa ndio wanashawishi wa furaha, wanashawishi wa furaha. Yaani wanapata kijana ni msichana anafaa kujiheshimu, lakini maadili ya kuonesha tabia ya kimungu haiko. Yeye anatumika na shetani kuangusha vijana wa kiume. Soma tusikie.
Inasema hivi:
Wimbo ulio bora 2:7.
Na wasihi binti za Yerusalemu, kwa paa na kwa ayala wa porini, msiyachochee mapenzi, msiyachochee mapenzi.
Eti unaona, Yusufu alikaribiwa na mambo ya mapenzi, alipita kwa sababu alimjua ni nani anayedaiwa kupewa heshima. Lakini waleo kwa sababu hawajui, sasa wanawake wa aina hiyo wakitembea wako uchi, na hao ndio shetani yule anatumia kwa wingi, wanawaangusha kwa haraka. Ndio maana unaona yule mama anashauri kijana wake kwamba wanawake wanaharibu wafalme. Kwa hivyo waleo wanachochea. Sasa vijana waleo ndio wako na kazi. Wasichana wanafaa wawe na tabia. Kuna mwanamke anazungumziwa katika kitabu cha Warumi anaitwa Fibi. Hebu nisomee Warumi 16 aya ya kwanza. Kwa hivyo wale vijana wa kike wanafaa wawe na tabia kama ya huyu, kama ya huyu, kama ya huyu, ndio wapate kuwa mfano kwa wengine. Lakini wasipokuwa kama ya huyo, basi ina maana tutakuwa na nguvu kubwa ikiwa wale wa kiume watajitahidi kumtafuta Mungu na kumlilia ili apate kuwaokoa. Hebu soma Nanyi msaidie katika jambo lolote analohitaji msaada wenu, kwa maana yeye amekuwa msaidizi wa watu wengi na wangu mimi pia. Amenukuu Rumi 16:2, 1-2. Alafu anamalizia anasema, vipi alimkaribisha mtume na alijulikana sana kwa kuwakaribisha wageni waliokuwa na uhitaji wa kuhudumiwa. Mfano wake unapaswa kuigwa na makanisa ya leo. Kwa hivyo bibi anashuhudiwa kwamba alikuwa mwanamke ambaye alikuwa anashughulikia wahudumu, lakini wale wakikuja na hizo nguo zao nzuri, wanakuja wakiwa na midomo mitamu. Unaona wewe ikiwa ni kijana yebo yebo tu wenye mtii Mungu, si wataanguka na wewe. Lakini vipi anasemekana alikuwa mtu mzuri. Kwa hivyo ili awe mzuri, kwa hivyo hata katika masuala ya mavazi, tabia yake na mambo yote aliyokuwa anafanya, ina maana yalitiika. Ndio maana tunasema tuige mfano wake, na maandiko yanasema mwanamke anafaa kustiri mwili wake na anafaa, hebu nisomee Timotheo wa kwanza 2:9, na anafaa asijipambe. Kwa hivyo ina maana huyu kulikomendiwa kwa makanisa yafuate mfano wake, ina maana kuweka mapambo kwa mwili wake, na alikuwa na sheria ya kila utaratibu unaopaswa kufuatwa na mwanamke anayesema ni mke Mungu. Kusoma.
Inasema hivi: vivyo hivyo wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri,
Vijana wa kike siwaoni hapa, lakini tunalinganisha ili uelewe. Hata yule ambaye atataka kwenda kupata mke ajue atatafuta aje, sija akaendea yeyote anguke nayo. Kwa hivyo tunaambiwa vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kustiri. Endelea.
pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele,
Si kwa kusuka nywele
wala kwa dhahabu na lulu,
wala kwa dhahabu na lulu,
wala kwa nguo za thamani.
Kwa hivyo Fipi anaposema kwamba au mfano wa makanisa ya leo, ina maana yeye hakuwa na vigezo hivi vyenye vinakatazwa hapo. Kwa hivyo msichana kama kijana wa kike anafaa awe na mfano huo, anafaa awe na mfano huo. Na vijana hawa wale ambao walikuwa wanawatafutia ama wale ambao walikuwa wanajua kwamba vijana hawa wanafaa kuingia katika ndoa ni wazazi wao. Lakini kabla tufika hapo, leo katika wana matengenezo unapata mtu anakuja anaingia kwa grupu la wana matengenezo, alafu anaanza kujikinga. Anaanza kujikinga aje? Najua tulipoanza matengenezo hatukuwa na utaratibu, lakini Mungu anaendelea kutufunulia leo hii, angalau tuko na utaratibu ambao unatuongoza na unatokana na maandiko na roho ya unabii. Lakini leo unapata kijana anakuja na anafika. Hebu nisomee kwanza kitabu cha Wakorintho wa kwanza 7:7 hadi 9. 7:7 hadi 9, Wakorintho wa kwanza.
Inasema hivi: ila nipendalo kwamba watu wote wawe kama mimi nilivyo.
Huyu ni Paulo anazungumza. Paulo kulingana na maandiko hakuwa na mke. Kwa nini hakuwa na mke? Wacha aliseme. Endelea.
Inasema hivi: ila nipendalo kwamba watu wote wawe kama mimi nilivyo, walakini kila mtu ana karama yake mwenyewe
Lakini kila mtu ana karama yake mwenyewe Kwa hivyo Paulo alikuwa na karama yake.
itokayo kwa Mungu.
Paulo kutokuwa na mke alikuwa na karama yake. Karama hiyo ni gani? Ni kwamba Mungu alimuwezesha awe hivyo. Alimuwezesha awe hivyo. Hebu maliza aya ya 9 mpaka aya ya 9.
Inaendelea kusema hivi: Walakini kila mtu ana karama yake mwenyewe itokayo kwa Mungu.
Itokayo kwa Mungu.
Huyu hivi na Huyu hivi. Lakini nawaambia wale wasio bado
Nawaambia wale wasiooa bado na wajane,
na wajane, ni heri wakae kama mimi nilivyo. Lakini ikiwa hawawezi kujizuia,
Lakini ikiwa hawawezi wakajizuia, eti lakini leo unapata kijana anakimbia ako hapo anakudanganya hapa.
na waoe, na waoe.
Eti unajua Paulo hakuoa, yeye ako hapo amehitimu miaka, tabia yake ni chafu na wanawake, lakini anajipita hapa. Eti unajua hata Paulo sasa unajizuia wewe. Paulo anasema kila mtu Mungu amempa karama. Kwa hivyo Paulo kipawa ambaye alipewa cha kutokuwa na hisia na wanawake, akajidhibiti akafanya kazi ile alifanya. Wewe unakuja kujificha aje kwake na huko nje tunasikia stori yako. Eh? So naona sasa utakuwa umejidanganya. Utakuwa umejidanganya. Paulo hakuna mahali kwa maandiko tunasikia alipatikana na mwanamke ama alifanya, hata kama alikuwa huko nyuma akitenda, alikuwa anatendea Wakristo mabaya. Si eti wanawake uzinifu alikuwa anatenda. Kwa hivyo tungepata kesi moja kwamba hata siku moja alikuwa wanawake, baadaye alikuwa wapelekea akapita na wao mahali, si tungepata kesi? Lakini hiyo ni karama ilikuwa baba hata kabla hajaitwa, maana hakuna mahali ameshuhudiwa hivyo. Kile ambacho Paulo anashuhudiwa ni kuliko Wakorintho wa pili 11 anza 26. Hicho ndicho unafaa ushuhudie. Wewe ambao unakuja kwa wana matengenezo, unakuja kujificha kwa kusema hapa tunaenda na imeandikwa. Imeandikwa aje? Kwa hivyo lazima hapo tuelewane na tuelewe Mungu anamaanisha nini, kama maandiko muktadha wake ni upi. Hebu soma hiyo tusikie. Paulo kile ambacho alikuwa, kile ambacho kilikuwa anakabiliwa nacho ama anakabiliana nacho ni nini? Ni uasherati, ni kutusi watu, ni wizi, ni tabia mbaya ama ni nini? Tusome tusikie.
Katika kusafiri mara nyingi,
Paulo anatueleza katika kusafiri mara nyingi,
hatari za mito, hatari za mito, hatari za wanyang'anyi,
eti hatari za mito. Paulo alikuwa anasafiri kwa mito kwa kutumia merikebu kusafiri kupeleka ujumbe. Habari za wanyang'anyi,
hatari kwa taifa langu,
hatari kwa taifa langu,
hatari kwa mataifa mengine, hatari za mjini, hatari za jangwani, hatari za baharini.
hatari za mjini, Unaona, hatujasikia eti alikuwa anakabiliana na uasherati, ama kuna mzee alikuwa anamgoja na kisu ama akashuhudiwa. Hebu soma 32 hapo na 33.
Inasema hivi: huko Dameski liwali wa mfalme Areta alikuwa akiulinda mji wa Dameski.
Hebu rudia andiko.
32 nasema hivi: huko Dameski liwali wa mfalme Areta alikuwa akiulinda mji wa Dameski
Huko Dameski Huyu ni gavana alikuwa analinda mji wa Dameski. Kwa nini?
ili kunikamata
Kwa hivyo alikuwa anataka kukamata Paulo, lakini tunaona Paulo alikuwa ni mjumbe wa kweli.
Paulo.
Kwa hivyo alikuwa anamuwinda kwa kweli kwa sababu ya ujumbe ambao alikuwa nao, kwa sababu ya ujumbe aliokuwa nao. Hakuwindwa vile leo hiyo nasikia vijana kwamba wamebebewa vichwa, yaani wameuana kwa sababu ya mambo ya wasichana na mambo mengine. Hakuwindwa kwa hayo. Paulo alikuwa anahangaishwa maisha yake na mambo ya dunia, bahari, katika miji, yaani watu walikuwa wanamuita kwa sababu ya ukweli. Kwa hivyo kijana wa kweli tunafaa tusikie amekimbizwa kwa sababu alihubiri kweli, kwa sababu alihubiri kweli, kwa sababu amesimamisha hoja za Mungu wa pekee wa kweli nani, kwa sababu alitembea mahali kupeleka ukweli, akapatana na ajali ama akapatana na wanyang'anyi.
Tusikie hivi, tusisikie kwamba ulipatikana na mwanamke ama ulipatikana na kijana mwingine, kama msichana ama kijana wa kike, basi hayo hatufai tuyasikie kwako. Kwa hivyo wazazi ndio walikuwa wanajua kwamba watoto hao wamehitimu umri ya kuingia kwa ndoa. Kwa nini? Watu ambao wanaishi kwa ulimwengu huu wanafaa waoe na kuolewa, isipokuwa wale ambao wamejifanya matoashi na wale wamefanywa au ndio hawaoe, lakini wale wako sawa. Yesu alisema hivi, Luka 20:32, 34, Luka 20:34.
Inasema hivi, Yesu akawaambia, wana wa ulimwengu huu huoa na kuolewa,
Akawaambia, wana wa ulimwengu huu huoa na kuolewa.
lakini wale wahesabiwa kuwa wamestahili kuupata ulimwengu ule.
Hata hapo yenye nilikuwa nataka tupate ni kwamba wana wa ulimwengu huu wanaoa na kuolewa, na tumeona kwa nini Paulo hakuoa, lakini wengine wenye hawafai kuoa ni akina nani na kuolewa. Hebu nipe Mathayo 19:12. 19:12 ni wale ambao unapata msichana anaenda, najua leo watu wa leo wako na vituko, anaenda hata hospitali anatolewa ile sehemu ya kushika uzito inatolewa. Sasa anakaa hapa anafanya ukahaba maisha yake yote. Huyo hata ukioa hawezi akazaa, maana amejifanya hivyo. Hebu soma hiyo.
Maana wako matowashi waliozaliwa hali hiyo toka matumboni mwa mama zao, tena wako matowashi waliofanywa na watu kuwa matowashi.
Hapo ukisoma ile andiko ukianzia 3, Yesu anazungumzia mambo ya familia. Wayahudi walipomuuliza mke anafaa kuolewa, sasa anawaeleza hapa chini, anasema wenye hawataweza kuoa ni wale ambao wamejifanya na wale wamefanya. Kwa hivyo labda uwe towashi ama uwe umejifanya ama udanganye watu, lakini Mungu anajua uko sawa. Kwa hivyo vizuri kijana ajue, kijana wa kweli ajue kwamba si mtu anadanganya, ni Mungu. Wewe unayesema unakaa kama Paulo, basi unafaa kwanza ujipime na Mungu, ujue kama Mungu mnakubaliana naye, kama unajidanganya kwa watu, lakini mwili unakusumbua. Na ikiwa hivyo utakuwa umefanya dhambi, utakuwa umefanya dhambi. Sasa wazazi ndio walikuwa wanajua kama kijana anaingia kwa ndoa kama haingii kulingana na Biblia. Sasa nipe Mwanzo. Baadaye sasa tutakuja kuangalia kijana anafaa kama anataka kuingia kwa ndoa, anafaa aoe nani, na huyo ambaye anaolewa naye anafaa ajue kijana ni nani ambaye ni mwanaume. Sasa hebu soma ile andiko kwanza tuangalie. Kwa hivyo yaani, ili kijana ambaye amebalehe kuingia kwa ndoa, katika Biblia tunajua lazima wazazi wangehusishwa, wazazi wa mke na wazazi wa kijana ama mwanaume, lazima wangepatana katika jambo la kushikanisha hawa wawili wawe na kama familia. Hebu soma tusikie.
Mwanzo ngapi?
Mwanzo 24, soma 1.
Inasema hivi, basi Ibrahimu alikuwa mzee mwenye miaka mingi,
Ibrahimu alikuwa mzee mwenye miaka mingi.
na Bwana alikuwa amembariki Ibrahimu katika vitu vyote.
Soma mpaka 4, teremka.
Ibrahimu akamwambia mtumishi wake, mzee wa nyumba yake, aliyetawala vitu vyake vyote, tafadhali uutie mkono wako chini ya paja langu, nami nitakuapisha kwa Bwana Mungu wa mbingu na Mungu wa nchi, kwamba hutamtwalia mwanangu mke katika binti za Wakanaani.
Kumbe Ibrahimu aliona Isaka akaona huyo amefaa, amefika miaka ya kupata mke. Sasa akapanga jinsi atapata mke. Sasa akatuma mfanyakazi wake mkubwa wa miaka mingi aende kumtafutia mke. Kwa hivyo ina maana wazazi Ndio walikuwa na jukumu la kujua kama watoto wao wamehitimu umri wa kuingia kwa ndoa. Wao ndio walikuwa wanajua. Sasa alipomtuma alete mke kwa mtoto wake, na alimtuma mahali, yaani ina maana kuwa unaoa popote vile unataka. Leo hii unajua kijana anaenda anaangalia, anaona tu sura, anaona kenye anaona, anasema huyu ndiye mke. Lakini kwa maandiko sio hivi, ilikuwa specific. Lazima ujue kwenye unaoa na wazazi lazima walikuwa wanahusika. Hebu sasa, baada ya huyu kutuma mletee mke kutoka kwa jamii ya Ibrahimu. Sasa alipofika huko kulikuwa aje? Sasa nisomee aya ya 56 hapo.
Inasema hivi, naye akamwambia, msinikawilishe, mradi Bwana amefanikisha njia yangu.
Maana hapo katikati ukisoma hiyo kuna vile alikuwa aende na aliagizwa kwamba yule msichana atakayepeana ngamia zake maji, huyo ndiye atakaye mchukua amlete awe mke wa Isaka. Kwa hivyo ukisoma hiyo chapter hapo imeelezea, lakini hapo tumeruka kwa sababu ya muda. Sasa alipofika akaona wanamchelewesha, maana Rebeka alipea maji hizo ngamia, na yale ambayo Ibrahimu alisema akaona imetimia. Kwa hivyo kama kijana ukiwa unataka kuingia kwa ndoa, kwanza unafaa uanze na maombi. Uombe Mungu unataka mke wa aina gani mapema, na uweke vigezo, mke huyu nitakapopatana naye atakuwa na tabia hii na hii. Weke vigezo vile unataka Mungu akupe mke ako na hivyo. Hivyo ndivyo utapima, hivyo ndivyo utapima. Lakini tu ukienda tu hivi taanguka tu, taanguka na huo ufalme wako na uongozi wako wote utapotea. Maana tumeona wanawake wanaharibu ufalme. Hivyo utaingia kwa ndoa, ulikuwa kijana mzuri kwa kanisa, ukiingia kwa ndoa upotee kabisa, upotee. Sasa soma, endelea kwenda chini tusikie msomaji.
Inaendelea kusema hivi, nipeni ruhusa niende kwa bwana wangu.
Nipeni ruhusa niende kwa bwana wangu.
Wakasema, na tumuite huyo msichana.
Wakasemaje? Sasa wazazi wanasema msichana amekaa mahali. Sasa huyu mwenye ametuma ndiye anasema msinikawiisha hapa, niipe ruhusa niende. Sasa maana alikuwa amewaambia kenye ametumwa na amehakikisha amepata kulingana na maagizo. Sasa ilibidi waite msichana wamuulize kama amekubali. Kama amekubali. Walipomuuliza msichana alisemaje? Walipomuita
Wakamuuliza Rebeka, wakamuuliza, je, utakwenda na mtu huyu?
Je,
Akasema, nitakwenda.
Kwa hivyo alikubali. Sasa alipokubali, ukisoma aya ya 60, wazazi baadaye walimbariki wakawasema, nendeni mkazae maelfu na maelfu. Kwa hivyo kijana mwenye anaelewa, ukiingia pasipo hizo utaratibu, wewe baraka hakuna. Baraka ya wazazi kwanza umepoteza, maana umefanya vitu kimwili na ufuate utaratibu wa Mungu, ufuate utaratibu wa Mungu. Na ukisoma Yeremia 29 aya ya 4 mpaka ya 6. Kwa hivyo wazazi ndio walikuwa wanaamua watoto wao wanaingia kwa ndoa, lakini leo kwa sababu maadili yamebadilika na watu wamemkataa Mungu, unapata watu hawajui jinsi ya kufanya mambo, hawajui jinsi ya kufanya mambo. Sasa soma hiyo andiko,
Yeremia 29
anza 4 mpaka 6.
inasema hivi, Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli akawaambia hivi watu wote waliochukuliwa mateka,
Akawaambia watu waliochukuliwa mateka kule Babeli, akawaambia aje?
niliyowafanya wachukuliwe toka Yerusalemu mpaka Babeli, jengeni nyumba mkakae ndani yake, kapandeni bustani mkale matunda yake, oeni wake mkazae wana na binti, kawaozeni wake wana wenu,
Jengeni nyumba mkakae ndani yake. Oeni wake Alafu
mkawaoze waume binti zenu, Wazae wana na binti.
Kwa hivyo hapa wana wa Israeli wanaelezwa wakiwa Babiloni. Kwa hivyo wazazi ndio walikuwa na jukumu hilo la kujua watoto wamefika kiwango cha kuingia kwa ndoa, kuingia kwa ndoa. Sasa kijana anafaa aoe nani na ni nani anafaa achukuliwe na kijana? Sasa ningependa nisome hoja ya nabii hapa kidogo ndio tuone vigezo vya vijana wale ambao wanaingia kwa ndoa, wanaingia kama kwa njia gani, wanafuata vigezo gani? Nasoma kitabu inaitwa, na hiyo kitabu ndiyo nitakayotumia kumalizia mafundisho haya. Nasoma kitabu inaitwa Letter to Young Lovers. Letter to Young Lovers. LYL 20.1 inasema kijana na atafute mtu wa kusimama naye bega kwa bega, aliye tayari kubeba sehemu yake ya mizigo ya maisha, mtu ambaye ushawishi wake utamtukuza na kumfanya awe na tabia njema zaidi, na ambaye atamletea furaha kupitia upendo wake. Kwa hivyo hii ni kigezo cha kwanza cha kijana mwanaume anataka kuingia kwa ndoa, anafaa atafute mtu ako tayari kumsaidia katika kila sehemu. Lakini leo unapata hawa ndugu wa leo ama vijana wa leo wanaingia kwa ndoa, wanashawishi wasichana kwa pesa. Sasa msichana anapenda pesa na anaacha kumpenda yeye. Msichana hawezi akaonyesha tabia yake yeye, sasa anaanza kuchukua fikira ya kupata zaidi. Sasa lazima ajiweke in a way ili asije akakosa hiyo. Sasa unapata anapenda pesa, anakosa kupenda yule kijana mwenyewe na kuonyesha tabia sana, tabia sana. Maana hapa vile tumeona huyu Ibrahimu vile kijana wake aliletewa mke, hakuna mahali Isaka alitembea eti wakashawishani akamlipia fare na whatever. Lakini hiyo leo hii iko, lakini kama iko, kwanza hufai kutanguliza mambo ya dunia. Kwanza unafaa uangalie vigezo na uone kama wewe ndiye unayependwa ama ni vile uko nayo. Sasa Nabii White anaendelea kutuambia vigezo ni vya mwanaume sasa anataka kuingia kwa ndoa. Hapo tunaona kwanza lazima ajue huyu mke wake, amuone kama ako tayari kukaa na yeye na ataendelea kumpa upendo wake kuendelea. Kigezo cha pili, hapa kuna mtu anakuwa introduced hapa sasa. Kuna mtu yaani wewe alikuwa ameletewa kesi yake, naye alikuwa anaingia kwa ndoa. Sasa ukisoma hiyo 20.3 Rafu Young Letters inasema Roho alikuwa mwana wa waziri mkuu barani Ulaya. Msichana aliyetaka kumuoa hakuwa na uhakika kama anampenda, lakini yeye alikuwa akimsihi ajitolee kwake. Kwa hivyo hapa kunazungumziwa kijana ambaye anataka kuoa mwanamke ambaye mwanamke huyo hata hajui kama yeye ako na uhusiano na yeye. Yaani kijana akamwona akapendezwa naye, lakini mwanamke hakuwa amejifahamu kama huyu ako na fikira hizo, ako na fikira hizo. Sasa hii mambo ambayo Nabii White aliletea. Sasa aya hii anasema kulikuwa na matatizo mengine yanayoonyesha kuwa hakuwa tayari kubeba majukumu ya maisha ya ndoa. Kwa hivyo huyu ni msichana amefika miaka ya kuolewa, lakini hakuwa na majukumu ya maisha ya ndoa. Inasema kulikuwa na matatizo mengine yanayoonyesha kuwa Hakuwa tayari kubeba majukumu ya maisha ya ndoa. Kwa hivyo ni msichana anaweza leta hata akizaa mtoto ajui vile mtoto analishwa, ajui kama ananyonyeshwa, yaani majukumu ya ndoa hayako kwa akili yake. Sasa wewe ukileta mtu kama huyo, utaanza kutaabika tu. Kwa hivyo mwanaume hapa tunaambiwa alikuwa amempenda, lakini huyo hakuwa amejua kama anampenda. Zaidi ya hapo, hakuwa na uwezo wa kubeba majukumu ya ndoa, iwe ni kutokana na hulka yake au kutokana na maandalizi aliyopata. Kwa hivyo hata katika tabia ilikuwa inaonekana wazi kwamba hayuko tayari. Ellen White anamuuliza Roho maswali ambayo yanapaswa kujibiwa na kila kijana anayepanga kuingia katika ndoa. Sasa hapa kuna maswali na White aliuliza huyu kijana, ambaye kila kijana ambaye anataka kuingia kwa ndoa, hayo maswali yanafaa kwanza ajiulize kwanza ndio aingie. Tunaendelea kusoma hiyo nukuu, hicho kitabu cha Love Letter to Young Lovers 21.1 inasema, nilipokuwa Bethel nilizungumza na Edith kuhusu jinsi unavyo na shughuli fulani hizi na hizi sikuwa naendelea. Kwa hivyo naona huyu hapa anasema eti hayuko tayari, na mwanaume anakuja kuintroduce kwa yeye huyu kwamba ako na mpenzi. Sasa leo hii mashida yenye yako yanatokana na hivyo. Mtu unaanza kujiingiza kwa mtu ambaye hana haja na wewe, wewe unafikiri mko pamoja, mko pamoja. Sasa hii inaendelea kusema hii nukuu kwamba alijibu kwamba hakuwa amefikia uamuzi kamili kuhusu jambo hilo. Nilimwambia kuwa anapaswa kufahamu vyema hatua anazochukua, kwamba hapaswi kumtia moyo kijana yeyote anayemwonyesha nia hiyo au kumpendelea, isipokuwa kama anampenda. Kwa hivyo sasa namaliza akisema, nafikiri mmepata kwenye naelekea. Sasa namaliza nasema, hata hivyo hali halisi ilikuwa kwamba hamkupata fursa yoyote ya kufahamiana. Sasa unaona kijana ameripoti ama ameripoti kwamba kuna msichana, na baadaye upelelezi ilifanywa, ana msichana na upelelezi. Sasa Nabii White anaendelea kusema, nilikuwa na sababu ya kudhani kuwa hakupenda kazi za nyumbani, na nilijua kuwa unapaswa kuwa na mke anayeweza kukujengea nyumba yenye furaha. Jana tuliona mke ndiye anajenga nyumba. Kwa hivyo nabii naye anaambia huyu kijana kwamba huyu naona kama hana vigezo vya kujenga nyumba, huyu hana vigezo vya kujenga nyumba yenye iko na furaha. Alafu anaendelea kusema, nilimuuliza kama alikuwa na uzoefu wowote wa kazi hizo zinazojenga nyumba. Alijibu kuwa alikuwa akifanya kazi za nyumbani kwao katika familia ya baba yake. Niliuliza maswali haya kwa sababu kulingana na jinsi tabia yake ilivyokuwa imeelezwa kwangu, alihitaji mafunzo maalum kuhusu majukumu ya kivitendo ya maisha, lakini hakuwa na hamu wala mwelekeo wa kufanya mambo hayo. Kwa hivyo hii ilikuwa ni maono na White aliyoonyeshwa ya kuhusu maisha ya msichana huyu. Sasa anasema aliona kwamba maisha yake huyu msichana hata hakuwa na hamu ya kubadilisha, hata kama wangeingiana na huyu kijana. Sasa inamaliza anasema, aliniambia kuwa hakuwa amefanya uamuzi wowote kwamba ulikuwa na shauku kubwa na kumpenda. Hiyo sasa inasoma 21:24. Lakini hakuweza kusema kuwa anakupenda, ingawa ulikuwa mwema sana na mwenye kujali. Nikamwambia basi Fikianeni, usimpe matumaini yasiyo na msingi. Naona. Kwa hivyo kijana ambaye anaingia kwa ndoa, kwanza lazima afanye utafiti na msichana anayetaka kuungana naye, kwanza ajue kama ako tayari na ako na vigezo vya kujenga nyumba. Kama hana, basi unafaa kuachana na yeye. Na msichana anayetaka kuingia kwa ndoa, naye anafaa awe na maswali haya ya kujiuliza kabla aingie kwa ndoa ya yeye na mume. Hiyo sasa inasoma hiyo kitabu 21.6. Haya ni mambo ambayo msichana anafaa kujiuliza kabla ya kuingia kwa ndoa. Anasema sasa roho kwanza, sasa baadaye ile alipoona kwamba huyu msichana hakuwa tayari, hakumwambia huyu kijana kwamba sasa mwache. Alimpa uhuru wa dhamiri yake kwamba aamue mwenyewe kama ataendelea naye ama ataacha. Hiyo ni 21.6. Sitaisoma hiyo. Kwanza nisome mambo yenye msichana pia anaangalia kwa kijana mwanaume. Ninasoma hiyo kitabu Letter to Young Lovers 23.1 inasema kabla ya kukubali kuingia katika ndoa, kila mwanamke anapaswa kuchunguza kama yule ambaye anakusudi kuunganisha naye maisha yake anastahili. Kwa hiyo kila mwanamke anafaa kwanza aone yule mwenye anataka kuungana naye anastahili ama hastahili. Anamaliza anasema, je, historia yake ya nyuma ikoje? Kwa hivyo msichana pia anafaa ajue mume mwenye anataka kumwoa historia yake ya nyuma iko njia gani. Anaendelea kusema, je, maisha yake ni safi? Je, upendo anaoonyesha ni wa hali ya juu na wenye heshima au ni hisia za kawaida tu za muda mfupi? Kwa hivyo huyu ni msichana ambaye pia anaelewa Mungu, anataka kuingia kwa ndoa, nafaa kujioji yeye mwenyewe. Sasa anasema, je, ana sifa za tabia zitakazomfanya mwanamke huyu kuwa na furaha? Je, anaweza kupata amani na furaha ya kweli katika upendo wake? Je, ataruhusiwa kumdumisha? Anaruhusiwa kudumisha utambulisho wake binafsi au itabidi aache maamuzi ya na dhamiri yake viwe chini ya mamlaka ya mumewe? Kwa hivyo mume pia anafaa msichana ambaye aone kama sehemu yake anaweza kutekeleza ama pia kitu mume ndiye atakuwa anamwamulisha. Sasa anamaliza anasema, kama mfuasi wa Kristo, yeye si mali yake mwenyewe, amenunuliwa kwa gharama. Je, anaweza kutambua na kuheshimu haki ya Mwokozi kuwa ndiyo ya juu zaidi? Yaani msichana anafaa ajue kama huyu mume anaweza akamwachia huru yake ya kumwabudu Mungu kama atafika amkataze. Alafu inaendelea kusema, je, mwili na nafsi, mawazo na makusudi vitahifadhiwa vikiwa safi na vitakatifu? Maswali haya yana umuhimu mkubwa kwa ustawi wa kila mwanamke anayeingia katika uhusiano wa ndoa. Kwa hivyo tunaendelea kuangalia vigezo hivyo, inaendelea kumaliza. Tunaendelea kuangalia kigezo cha pili pia mwanamke anafaa kuangalia kwa mwanaume. Ukisoma hiyo kwa hiyo kitabu Letter to Young Lovers 23.2 inaendelea kusema haya maswali haya yaulizwe. Je, muungano huu utanisaidia kuelekea mbinguni? Naona hiyo ni mwanamke ambaye anamuelewa Mungu. Anasema, je, utaongeza upendo wangu kwa Mungu? Hilo ni swali hata kijana wa kweli anafaa ajiulize. Na je, utapanua wigo wa manufaa yangu katika maisha ya haya? Ikiwa tafakari hizi asionyeshi kikwazo chochote, basi songa mbele kwa kumcha Mungu.
Kwa hivyo ukiona maswali hayo na ukaona vigezo hivyo mume huyo ako navyo, basi wewe ungana naye na tangaza ndoa yenu na ijulikane kwa Mungu na kwa watu wote. Na hayo maneno nimezungumza ni yanapatikana katika kitabu hicho hicho 24.1. Kwa hivyo hayo ni baadhi ya mambo tunafaa kuzingatia kama vijana ambao wanataka kuendelea kuwa mawakili wa Mungu hata katika maisha yao ya baadaye, maisha yao ya baadaye. Lakini vijana ambao ni wakaidi, wenye hawataki kutii, au sasa watapatikana kwa ulimwengu, yaani ulimwengu utawahudumia. Hata katika Biblia leo hii tuko na watu wanaitwa nyumba kumi, tuko na wengine wengine. Hata ukiangalia katika Biblia wale vijana ambao walikuwa ni wakaidi kama hawa waleo tuko nao wenye wasikilizi, ni vile watu wamepoteza maadili ya Mungu. Kama watu wangekuwa na ile elimu ya Mungu, au wangefanya hivi. Hebu nisomee Kumbukumbu ya Torati 21, nisomee 18. Kumbukumbu ya Torati 21:18. Kwa hivyo vijana wakaidi wenye hawataki kufuata mwelekeo ambao Mungu amepeana pamoja na wazazi wanaomcha Mungu, kila ambayo wamepatana nacho ni kuwachiwa wazee wa dunia ama wa mji wazungumza na wao. Tusome tusikie.
21:18 nasema hivi: mtu akiwa na mwana mkaidi,
Mtu akiwa na mwana mkaidi, mshupavu,
mshupavu, asiyetii sauti ya baba yake
asiyetii sauti ya baba yake
wala sauti ya mama yake, nao wajapo mwadhibu hawasikizi,
hata akipigwa viboko na wao hasikizi.
Ndipo babaye na mamaye na wamkamate,
Baba na mama walikuwa wanamkamata, halafu
na kumpeleka kwa wazee wa mji wake katika lango la mahali pake, wawaambie wazee wa mji wake, huyu mwana wetu ni mkaidi, mshupavu, hasikizi sauti yetu.
halafu Ni vijana, unajua kuna mazoezi, anafanya mazoezi. Sasa yeye anayekusikiliza mambo TV alikuwa anakamatwa, alafu anapelekwa kwa wazee, alafu anashughulikiwa hadi kumaliza.
Mwasherati tena mlevi. Waume wote wa mji wake na wamtupie mawe afe.
Kwa hivyo alikuwa si wa faida kwa jamii. Unaona, ni mwasherati, ni mlevi, na hapa nyuma tumesoma wenye wanakunywa pombe hawawezi kuwa wafalme. Kwa hivyo walikuwa wanajua hata huyu sasa anaendelea kuharibu. Lakini leo hii kwa sababu watu hawana hiyo elimu ya Mungu na umoja, ndio maana leo hii watu wamekuwa vichwa ngumu. Watoto na vijana wa zama hizi, yaani wanataka kwanza kama wao ndio wanataka kuongoza dunia, kwa sababu wazazi wenyewe wameathirika. Kwa hivyo wacha nimalize hivi, kijana na msichana ambao wamefika umri, Biblia inawaita wanawali. Ukisoma Isaya 62:5 inatuambia wanawali, wale ambao wanaingia kwa ndoa, yaani wale wamehitimu. Sasa mnafaa kuangalia ucha Mungu. Hawa anazungumzia wale ambao hawajaingia, wale wanataka ingia. Inamaliza na andiko hiyo la Methali 31 aya ya 30. 31:30 Methali.
Inasema hivi: upendeleo hudanganya
Upendeleo hudanganya
na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa.
na uzuri ni ubatili. Kwa hivyo vile tumeona mashauri, wewe kama kijana unajiita mwana matengenezo, japokuwa tumefika kizazi ambacho kupata mke ni kazi, yaani kizazi hiki ambacho kimesalia kuanzia mwaka wa 2000 kupanda, Ni kizazi ambacho kimeathirika sana, lakini kwa maana Mungu ndiye aliweka hiyo, tukiomba kwake atatufanikishia na yote yatafanikiwa. Kwa hivyo angalia ucha Mungu, angalia ucha Mungu na hautakoma kuikaa katika imani hii. Lakini usipoangalia hiyo imani hiyo utaachana nayo, utajikuta uko kwa dunia. Maana ndoa ni mojawapo ya kufa na kuishi. Ndoa ni kifo na kuishi. Unapoingia hapo umeamua mkondo mwingine, umeamua mkondo mwingine. Sasa tuombeane na tumweke Mungu kwanza, naye atafanya mafanikio yake kwa maisha yetu yapate kufanikiwa. Kwa hivyo sitaendelea zaidi ya hapo. Nafikiri sijui kama leo maisha ya masaa vile yameenda, sijui kama kipindi cha maswali kitakuwa. Kwa hivyo wacha niachie mwenyekiti nafasi atuelekeze. Ningependa tuombe. Mungu wetu, tunakushukuru, tunakushukuru kwa maana bado wewe unaendelea kutujulisha jinsi tunafaa kuishi na kutenda na kufanya yote ambayo ulikuwa umeagiza. Tusaidie, maana sisi hatuna uwezo wa kuwezesha yote ambayo tunayohitaji. Tunaomba utufanikishie yenye unaona yanatufaa na utufanikishie njia zetu zipate kufanikiwa katika kuendelea kukua kwa imani na hata kurithi uzima ule ambao umetuandalia. Wote ambao wanaendelea kusikiliza sauti yako wajalie wapate kuelewa zaidi na zaidi, na utufafanulie sote ili tupate kufika kimo kinachohitajika katika masuala yote ya kuelewa elimu yako ya kumkomboa mwanadamu. Kuwa nasi na kuendelea tutakapomaliza, na zaidi ya yote tuongoze kwa maisha yetu yote ambayo tutakayoishi katika ulimwengu huu, ili tupate kufikia kimo cha kuitwa watakatifu wako. Kuwa nasi hata milele, katika Kristo tumeomba na kuamini.
Amina.
Amina.
Tunashukuru sana mtumishi Geoffrey kwa sababu ya ujumbe huu mzuri. Natumai